Yake yeye mwenyewe ndio katuletea maelekezo. Yeye Allah subhanahu jalla jalaluhu ndio kaleta maelekezo ambayo ameita Qur'an, kwamba bwana, wewe umekuja duniani, umeyakuta mambo katika dunia, unataka kufanya katika dunia, unataka kwenda mbio katika dunia, maelekezo yangu haya hapa, soma, fahamu, jua nini anachokutaka Mola wako ufanye. Anta mas'ulun an nafsika kabla ghairik, wewe utaulizwa kwa nafsi yako kabla ya mwingine. Ala kulli murabbi, ni juu ya kila murabbi, kila mlezi, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni wasimamizi wa idara, wote kwa pamoja wafanye ihtimamu na Qur'ani ambayo ni mambaul fadila, chanzo cha kila kitu kwa Bwana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi rawahu Rabii fi musnadihi Rafi, katika hadithi alipokea Imamu Rabii katika musnadi yake, hadithi sahihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, allimu fi'l amri, allimu ni amri, wafundisheni, allimu auladakum alquran, wafundisheni watoto wenu Qurani, fa innahu awwalu ma yanbaghi, hilo ndio jambo la mwanzo linalopaswa an yutaallama min ilmi llahi hu,